Ni fursa nyingine tena rafiki tumepata ya kujijenga na kukua katika imani na kufanywa upya katika ufahamu wetu ili tuweze kufikiri kama Kristo, kuzungumza kama Kristo na kutenda kama Kristo. Na hayo tu yanafanyika pale tunapozingatia mafundisho ya Kristo ambayo ni mafundisho ya neema na kweli. Nikukumbushe tu kwamba Waefeso 4 mstari wa 13 anasema tunatakiwa tukue, tuwe watu wakamilifu, tufikie umoja wa imani na kuwa na maarifa kama ya mwana wa Mungu, tuwe wakamilifu na kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Hilo ndio lengo la Mungu, hilo ndio kusudio la Mungu kwa ajili ya kila mtu ambaye amezaliwa mara ya pili. Somo letu kama unavyoona linaitwa Kristo Mwisho wa Sheria na hii ni sehemu ya pili. Kama ukupata fursa kuangalia ama kusikiliza sehemu ya kwanza, basi nitakushauri ufanye hivyo ili tuweze kwenda sambamba. Na tunasoma kutokea kwenye Warumi mlango wa 10 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Warumi 10 mstari wa kwanza hadi wa 4. Anasema, ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao, ili yani Waisraeli wenzake, huyu ni Paulo anazungumza, ili waokolewe. Kwa maana washuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu, lakini si katika maarifa. Na utakumbuka kwenye ile sehemu ya kwanza tulizungumza kwa kina kidogo kuhusu umuhimu wa maarifa. Anasema, kwa maana wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe, hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Tukaona kwamba kuna haki aina mbili, kuna haki ya Mungu inayopatikana kwa imani kwa Yesu Kristo, na kuna haki ya kibinadamu inayopatikana kwa matendo ya sheria ama kupitia Torati ya Musa. 4 anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa kuna mambo kadhaa kidogo nataka ni tufanyeje. Nilikuahidi kwenye somo lililopita kwamba tutaangalia haki ni nini mbele ya macho ya Mungu, na kwamba haki inapatikanaje, na kwamba kwa nini Mungu anataka uwe na haki. Na ni kabla sijaingia kuzungumza sehemu hiyo, niongeze mwanga tena kwenye huu mstari wa 4 anaposema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa kumbuka nilikwambia haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe. Mungu anataka uweje? Mungu anataka uwe katika sura na mfano wake, ama mfano wake na sura yake. Mwanzo 1:26. Si Mungu alipomuumba mwanadamu anasema, na tuumbe mtu ama mwanadamu kwa mfano wetu na sura yetu, wakatawale. Kwa Kiingereza tungesema hivi ukitafsiri, kwa maana tufanye mtu kwa mfano wetu na sura yetu, na tuwape mamlaka ya kutawala katika uzima juu ya vitu vyote. Kwamba mwanadamu anapokuwa anatawala katika uzima, basi tunasema kwamba huyu anamfanania Mungu. Lakini mwanadamu anapokuwa anatawala katika mauti, pamoja na kwamba ana mfano na sura ya Mungu, tunasema huyu amepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa maana mengine, image yake and likeness ya image imekuwa distorted, imeyumbishwa, imeharibiwa. Na kwa hiyo anasema kwamba haki ni kuwa kama vile Mungu anataka uwe, ambayo nini? Uwe katika mfano wake na sura yake. Lakini pia tunaweza kusema haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Sasa baada ya kusema hayo, ili tuwe na mtiririko mzuri, nitarudi tena kwenye kuchambua haki, tutaiangalia Mungu anaangaliaje haki na nini. Lakini na kipengele nataka kumalizia huu mstari wa 4. Anasema, kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Na nikakwambia basi, ukiangalia mstari wa 5 na wa 6 anasema, kwa maana Musa aliandika juu ya haki itokayo kwa sheria, ya kuwa mtu afanyaye hiyo ataishi kwa hiyo. Bali ile haki ipatikanayo kwa imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini asemaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani lile neno la imani tulihubirilo. Kwa haraka haraka tunaona kwamba tuliona kuna haki ya Mungu Na hii haki ya Mungu inapatikana kupitia imani kwa Yesu Kristo. Ama tunasema haki ya Mungu imeletwa na Yesu Kristo. Haki ya Mungu inaletwa na Yesu Kristo kupitia nini? Kupitia imani. Na tuna haki ya kibinadamu, na hii haki ya binadamu inaletwa na Musa kupitia nini? Kupitia sheria. Nitarudia tena. Tuna aina mbili za haki. Haki ya kwanza ni haki ya Mungu inayoletwa na Yesu Kristo kupitia imani ama kupitia neema na imani. Na una haki ya kibinadamu ambayo imeletwa na Musa kupitia sheria au torati au amri 10. Kwa hiyo hizo ndio haki aina mbili ambazo zinazungumzwa hapa. Sasa lengo la Mungu tangu mwanzo lilikuwa ni binadamu wote wahesabiwe haki kwa imani, sio kwa matendo ya sheria. Hilo ndio kusudi la Mungu. Hilo ndio lengo la Mungu. Kwa hiyo nataka tuangalie kidogo hapa alafu tutakuja kuendelea. Twende kwenye Wagalatia. Wagalatia mlango wa 3 na mstari ule wa tuanze mstari wa ngapi? Wa 7 hadi wa 8 ili tuweze kupata context. Wagalatia 3:7 hadi 8. Anasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Abrahamu. Alafu 8 anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Sasa ule mstari wa 8 anasema, na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Kwa hiyo Biblia inatuonyesha wazi kwamba habari njema inahusu nini? Haki ya imani, ambayo haki ya imani ni nini? Ama kuhesabiwa haki kwa imani, ambayo kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Inaitwa haki ya Mungu. Inaitwa haki ya Mungu. Kwa hiyo anasema Abrahamu alihubiriwa hii habari njema, ambayo tukienda kwenye Warumi mlango wa kwanza, kumbuka, zingatia, anasema kwamba maandiko yalitangulia kumhubiri Abrahamu habari njema kwamba mataifa watahesabiwa haki kwa imani, na kwa sababu hiyo basi kupitia wewe Abrahamu jamaa zote za dunia watabarikiwa. Kwa nini anawaambia hivyo? Kwa sababu Mungu alikuwa anajua kwamba Kristo mzao wa Abrahamu atapitia kwa Abrahamu, na kupitia huyu mzao wa Abrahamu watu wataweza kuhesabiwa haki wanapomwamini huyu Yesu Kristo, wanapoliamini jina lake Yesu Kristo, wanapoamini kazi yake Yesu Kristo. Sasa Warumi 1:16-17 anasema hivi, kwa maana siionee haya Injili, habari njema ambayo imezungumzwa kwenye Wagalatia 3:8, kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Anasema kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Anasema kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa hiyo anasema Injili inapohubiriwa inachofanya nini? Inafunua haki ya Mungu. Anasema haki ya Mungu inapofunuliwa ndio hii nguvu inapodhihirika. Kwa sababu anasema sionee haya Injili, kwa maana Injili, kwa maana habari njema ni uweza wa Mungu uletao uokovu. Uokovu unakujaje? Uokovu unakuja kupitia nini? Mtu kupata haki. Kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu. Unaona kitu rafiki? Na anasema sionee haya Injili. Kwa anasema habari njema ya kweli inahubiri kwamba mtu yeyote, watu yote, haijalishi awe ni Myahudi ama awe ni Myunani, awe ni Mwisraeli ama awe ni Mtanzania, awe ni Mkenya ama awe ni Marekani, awe ni Mrusi ama awe ni Mchina, kwamba anaposikia hii habari njema inayohusu haki ya Mungu inayopatikana kwa imani, anasema inaachilia nguvu ya huyu mtu kuokolewa. Kwa sababu gani? Kuokolewa sasa hivi sio matendo yako tena, bali inakuwa ni kwa sababu ya kile ambacho Mungu amekifanya kupitia Yesu Kristo. Ndio maana unatia imani yako kwa Yesu Kristo. Kwa hiyo anasema Abrahamu alisikia hii habari njema. Alisikia hii habari njema, alihubiriwa habari njema. Alielezwa hii habari ya msalaba. Na alisikia wapi? Ukienda kwenye Yohana mlango wa 8 Yohana mlango wa 8. Na ukaenda mstari ule wa tuanze 50 na ngapi? 56. Yesu anaongea na Wayahudi, wanabishana bishana hapa. Yohana 8:56. Anasema Abraham baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Siku anayozungumzia ni ipi? Anazungumzia alipokuwa anaenda kufa msalabani. Si anasema Abraham baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Sasa tunafahamu ukiwa unasoma Waibrania mlango wa 5 anatuambia habari za Melkizedek. Na Melkizedek huyu anaitwa, alikuwa ni kuhani wa Bwana. Twende kwenye Mwanzo 14. Abrahamu ametoka kumuokoa Lutu. Lutu alikuwa ametekwa. Kwa hiyo Abrahamu amechukua vijana wa nyumbani kwake, wameenda wamepigana, wameshinda. Kwa hiyo wanarudi. Sasa mstari ule wa 18. Ama nianze 17 basi. Anasema Abrahamu aliporudi kutoka kumpiga Kedorlaoma na wale wafalme waliokuwa pamoja naye, mfalme wa Sodoma akatoka amlaki katika bonde la Shawe, nalo ni bonde la mfalme. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akaleta mkate na divai. Kumbuka mkate na divai inawakilisha nini? Inawakilisha mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa hiyo ni message ya nini? Ni message ya msalaba. Kwa hiyo akaja Melkizedeki, akaja kwa Abrahamu. Anasema huyu Melkizedeki, anasema alikuwa ni mfalme wa Salemu. Anasema naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abraham akampa fungu la 10 la vitu vyote. Kwa hiyo mfalme wa okay, hapa katika hii Mwanzo 14, 18 hiyo mpaka ule mstari wa ngapi? Wa 20, tunaona Abraham anakutana na Yesu, anapewa Injili. Unasema wewe umejuaje ni Yesu? Nitakuonyesha. Twende Waebrania mlango wa 5. Na wanazungumza habari ya haki inayopatikana kwa imani. Umejuaje? Twende Waebrania mlango wa 5. Waebrania mlango wa 5 anasema hivi. No, Waebrania mlango wa 7, sorry. Waebrania mlango wa 7 na tuanze mstari ule wa kwanza. Waebrania mlango wa 7 mstari wa kwanza. Anasema kwa maana Melkizedeki huyo mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Abrahamu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Abrahamu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake kwanza ni mfalme wa haki. Unaona hiyo kitu? Kwa hiyo nani alikula message ya haki? Ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu. Maana yake mfalme wa amani. Unaona hiyo kitu? Mfalme wa haki, mfalme wa amani. Ufalme wa Mungu ni nini? Haki, amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu, huyo adumu kuhani milele. Kwa hiyo ukiendelea story hapa inaendelea kufafanua jinsi ambavyo inamhusu Yesu. Anasema unajua kwamba kwenye kabila la Yuda kusema atatokea kuhani mkuu na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo huyu mfalme wa Salemi alikuwa ni Yesu. Na kwa maana hiyo anaitwa mfalme wa haki na mfalme wa amani. Kwa hiyo akaja ana mvinyo na ana mkate, akamshirikisha Abrahamu gospel kwamba kupitia wewe Abrahamu, kupitia wewe mzao atakuja. Kwa maana nyingine mimi mwenyewe nitakuja kama mzao wa Abrahamu, mzao wako. Na kupitia mimi na kifo changu pale msalabani, mataifa yote wataweza kuhesabiwa haki kwa imani. Sasa huo ni mlango wa 14, Mwanzo 14. Sasa kwa sababu ya muda nitakuelezea tu kwa kifupi, ili huu mpango wa Mungu wa kuja kuwahesabia wanadamu wote haki kwa njia ya imani uweze kutimia. Tunaona Mungu akaingia agano na Abrahamu. Una maagano mawili ambayo aliingia. Una agano la kwanza, Mungu aliingia na Abrahamu kwenye Mwanzo 15. Na ili agano Mungu aliingia na Abrahamu, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli ambalo bado lilikuwa alipo, lilikuwa kwenye viuno vya Abrahamu. Kwa hiyo Mwanzo 15 Mungu aliingia agano na Abrahamu, Abrahamu akisimama kwa niaba ya taifa la Israeli. Na miaka 430 baadaye Taifa la Israel wanakuja kulithibitisha ili agano. Ukisoma Mwanzo 24, sorry, ukisoma Kutoka 24 inakuonyesha hivyo. Alafu katika Mwanzo 17 Mungu anaingia agano tena na Abrahamu, na Abrahamu safari hii anasimama kwa niaba ya Kristo. Anasimama kwa niaba ya Kristo, ambayo Yesu anapokuja anakuja anaenda anakufa msalabani na hivyo kumwaga damu yake, kwa anathibitisha ile agano. Ukisoma Mathayo 26, 26, 28. Sasa nikupitishe taratibu ili tuweze kuona maagano na maana ya kuzungumza hivi. Na maana ya kuzungumza hivi. Kwa hiyo twende tukasome Mwanzo 15 haraka haraka ili tuweze kwenda mahali. Kwa sababu nataka kuletea wazo zima la haki. Naanza mstari wa kwanza. Anasema baada ya mambo hayo neno la Bwana Mwanzo 15 mstari wa kwanza. Baada tutasoma ni story ndefu kidogo. Story ndefu kidogo, tutasoma mpaka hapo tutakapofikia. Baada ya mambo hayo neno la Bwana likamjia Abraham katika njozi likinena, usiogope Abraham, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abraham akasema, Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakaye miliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski? Abraham akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likinena, huyu hata kurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje, yani Mungu akamleta Abrahamu nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota, kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. 6. Abrahamu, yani akamwamini Bwana, yani Abrahamu akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Na ukisoma neno kwamba Abrahamu akaamini, akamwamini, ile neno kuamini kwa lugha ya Kiebrania ni neno aman. A-M-A-N, aman. Na aman maana yake ni kukubaliana, maana yake ni kuthibitisha, maana yake ni kupalilia, kulelea hicho kitu, kama mama anavyonyonyesha mtoto na kutunza mtoto mdogo, maana yake kwamba unakithamini. Kwa anasema Abraham anasema 6, anasema akamwamini Bwana naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Mstari wa 7, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Wakaldayo nikupe nchi hii ili uirithi. Akasema, Bwana Mungu, nitapataje kujua ya kwamba nitarithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwananjiwa. Akampatia hao wote, akawapasua vipande viwili, akawaweka kila kipande kuelekea mwenzake, ila ndege hakuwapasua. Hata tai walipotua juu ya mzoga, Abrahamu akawafukuza. Na jua lilipokuwa likichwa, usingizi mzito ulimshika Abraham, hofu ya giza kuu ikamwangukia. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 400. Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mengi. 15. Lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema, na kizazi cha 4 kitarudi hapa, maana haujatimia uovu wa Waamori bado. 17. Ikawa jua lilipokuchwa likawa giza, tazama tanuru ya moshi na mwenge unaowaka ulipita kati ya vile vipande vya nyama. 18. Siku ile Bwana akafanya agano na Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii, kutoka mto wa Misri mpaka huo mto mkubwa, mto Frati, Mkeni na Mkenizi na Mkadmoni na Mhiti na Mperizi na Mrefai na Mwamori na Mkanani na Mgirgashi na Myebusi. Kwa hiyo hili agano Mungu ameingia na Abrahamu kwa niaba ya taifa la Israeli. Anasema kizazi cha 4 watarudi hapa, watamiliki. Sasa ili agano ambalo Mungu aliingia na Abraham, na Abraham akasimama kwa niaba ya taifa la Israeli, Israeli wenyewe walikuja kulithibitisha katika Kutoka 24. Kwa hiyo nataka twende pale tukaangalie Kutoka 24. Anasema hivi. Okay, nianze mstari ule wa kwanza. Kisha Bwana akamwambia Musa, kweni wewe na Haruni na Nadabu na Abihu na watu 70 na wazee wa Israeli, mkafikirie Bwana mkamsujudie kwa mbali, na Musa peke yake ndiye atakayekaribia karibu na Bwana, lakini hao hawatakaribia karibia karibu, wala hao watu hawatakwea pamoja naye. Musa akaenda akawaambia watu maneno yote ya Bwana na hukumu zake zote. Watu wote wakajibu kwa sauti moja wakasema, maneno yote aliyonena Bwana tutayatenda. Basi Musa akayaandika maneno yote ya Bwana, akaondoka asubuhi na mapema, akajenga madhabahu chini ya mlima na nguzo 12 kwa hesabu ya kabila 12 za Israeli. Akapeleka vijana wa wana wa Israeli waliotoa sadaka za kuteketezwa, wakamchinjia Bwana sadaka za amani za ng'ombe. Musa akatoa nusu ya ile damu akatia katika mabakuli, na nusu ya ile damu akainyunyizia juu ya madhabahu. Kisha akaitwaa kitabu cha agano akaisoma masikioni mwa watu, akasema, haya yote uliyoyanena Bwana tutayatenda, nasi tutatii. 8. Musa akaitoa ile damu akanyunyizia watu akasema, hii ndiyo damu ya agano alilolifanya Bwana pamoja nanyi katika maneno haya yote. Kwa hiyo unaona hapa mlima Sinai wanathibitisha lile agano ambalo Mungu alikuwa ameingia na Abrahamu. Tuko sawa sawa? Sasa story hii na tukaangalia kwa kifupi kidogo, maana watu wengi hawajui Torati ama amri 10 zilitolewa mara mbili. Mara ya kwanza Musa alipewa zile mbao za mawe, akaja akuta wana wa Israeli wamechafua, akazivunja. Na mara ya pili akaja akaenda mlimani tena akapewa. Kwa hiyo tena kwenye Kumbukumbu la Torati mlango wa 4. Kumbukumbu la Torati mlango wa 4, tuanze nadhani mstari wa 12 ule hadi 13. Anasema hivi: Bwana akasema nanyi, Musa anaongea na wana wa Israeli. Bwana akasema nanyi kutoka katikati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote. Sauti tu. 13. Akawahubiri agano lake aliloamuru kulitenda, yaani zile amri 10. Kwa hiyo anasema amri 10 ni agano la Mungu. Tuko sawa sawa rafiki? Ehe. Anasema yaani zile amri 10 akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Sasa haya maneno ni ya muhimu, yatatusaidia kwenye kuanzia hapa tunapoelekea mbele. Anasema agano lake, anasema amri 10 zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Shika sana hiyo rafiki. Agano lake, amri 10 zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Tarudia tena. Agano lake, amri 10 zimeandikwa kwenye mbao mbili za mawe, ambayo inasema ni sheria zake. Kwa hiyo tunapozungumzia agano la kale, tukazungumzia sheria, tukazungumzia Torati, tukazungumzia amri 10, tukasema zile zilizokuwa zimeandikwa kwenye mbao za mawe, tunazungumzia kitu hicho kimoja. Sasa nisisitize tena, tunaposema agano la kale na agano jipya hatumaanishi mpangilio wa vitabu katika Biblia. Tunamaanisha maagano yenyewe husika kama tulivyosoma hapa. Kwa hiyo unielewe hilo. Kwa hiyo ile agano ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, na Abrahamu akasema kwa niaba ya taifa la Israel, na Israel wakaja kulithibitisha pale mlima Sinai wakiwa wanaongozwa na Musa, ama Musa akapewa zile mbao mbili za mawe, ndo tunaloliita agano la kale, agano ambalo lililetwa na Musa. Sawa? Sasa tuangalie lile agano jipya ambalo ni agano la Yesu Kristo. Nikwambia kuna maagano mawili. Moja, Mungu ameingia na Abrahamu, na Abrahamu akasimama kwa niaba ya taifa la Israeli, na nikwambia kuna lingine ambalo Mungu aliingia na Abrahamu, Abrahamu akasimama kwa niaba ya Kristo. Kwa hiyo twende Mwanzo 17 mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Abraham alipokuwa mtu wa miaka 99, Bwana akamtokea Abraham akamwambia, mimi ni Mungu Mwenyezi, uende mbele yangu ukawe mkamilifu. Nami nitafanya agano langu kati ya mimi na wewe, nami nitakuzidisha sana sana. Abraham akaanguka kifudifudi. Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Wala jina lako hutaitwa tena Abraham, lakini jina lako litakuwa Abraham, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi. Nitakufanya uwe na uzao mwingi sana, nami nitakufanya kuwa mataifa, na wafalme watatoka kwako. Agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na mzao wako baada. Najua imeandikwa na uzao, lakini na mzao wako baada yako na vizazi vyao kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa uzao wako baada yako. Sasa naomba nisome kwenye lugha ya Kiingereza ili tuweze kuna kitu nataka nikuonyesha. Anasema hivi, anasema kwenye King James, New King James, anasema, naomba soma kwenye nani King James ndio ameipatia vizuri, King James Bible. Anasema, and I will establish my covenant between me and thee and thy seed, seed, hajasema seeds, seed, and thy seed after thee, To their generations. Kwa hiyo na mzao wako baada yako katika vizazi vyao. For an everlasting covenant to be a God unto thee and thy seed after thee. Kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa mzao wako. Kwa hiyo nikisema nasema agano langu nitalifanya imara kati ya mimi na wewe na mzao wako baada yako na nini katika vizazi vyao, kuwa agano la milele, kwamba nitakuwa Mungu kwako na kwa mzao wako baada yako katika vizazi vyao. Sasa unisikilize vizuri. Na hili agano sasa tunakuja tunaelezwa kwenye Wagalatia 3. Tena Wagalatia mlango wa 3 mstari wa 16. Wagalatia 3:16 anasema hivi: basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao wako, yani ngoja nirudie tena, sorry. Anasema hivi, basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazao kana kwamba ni wengi, bali kana kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Sasa kumbuka agano lilikuwa ni kati ya Abraham na mzao wake. Sasa anazungumzia kumbe huyo mzao ni nani? Ni Kristo. Kwa hiyo Kristo akaja akalithibitisha ile agano. Tunajuaje alithibitisha ile agano? Twende kwenye Mathayo 26. Mathayo 26. Alafu tutasoma mstari wa 26 hadi wa 28. Mstari wa 26 hadi wa 28. Anasema hivi: na walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu. Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa, akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ina maana anazungumzia habari ya yeye kwenda msalabani kufa na kumwaga damu yake. Kwa hiyo Yesu akathibitisha lile agano la Mwanzo 17. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa agano lile la kwanza ambalo Musa alilipokea kupitia Torati, kupitia sheria, kupitia amri 10, kazi yake ilikuwa nini? Kazi yake ni kuleta haki. Ndio maana kuna haki ipatikanayo kwa sheria. Na agano hili la pili kupitia damu ya Yesu Kristo, nayo kazi yake ni kuleta haki kwa njia ya imani. Lile lingine ni kuleta haki kupitia matendo ya sheria, na hili hapa ni kuleta haki kupitia imani. Kwa hiyo una maagano haya aina mbili. Nadhani mpaka hapo tunakwenda tuko vizuri. Sasa nikiwa baada ya kusema hayo, kuna vitu nataka nivilete. Twende sasa kwenye, turudi tena tujikumbushe kidogo kwenye Warumi 10 mstari ule wa 4. Warumi 10 mstari ule wa 4. Ama tuanze mstari wa 3. Anasema hivi: kwa maana, anazungumzia Waisraeli wenzake, wakiwa hawaijui haki ya Mungu. Haki ya Mungu ni ipi? Ile inayokuja kupitia imani kwa Yesu Kristo, kupitia damu ya Yesu Kristo. Wakiwa hawaijui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe. Haki yao wenyewe ni ipi? Ile inategemea matendo ya sheria ambayo ilikuja kupitia Musa. Hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Kwa hiyo wamekataa kukaa chini ya haki inayopatikana kwa imani. Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria, ili kila aaminie ahesabiwe haki. Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminie ahesabiwe haki. Sasa twende vizuri hapa. Nilikuonyesha kwenye, tuliona kwenye Mathayo 5:17-14, Kristo anasema sikuja kuitangua Torati na manabii, bali nimekuja kutimiza. Mstari wa 17 anakupa sababu kwa nini amekuja kutimiza. Anasema kwa sababu isipotimizwa hii Torati haiwezi kuondoka. Kwa hiyo ikitimizwa inaondoka. Na kwenye sehemu ya kwanza nikakupa uthibitisho kwamba Yesu alikuja akatimiza ikaondoka. Nikakwambia tukasoma Mathayo 3:13 hadi 17 na Luka 24 mstari wa 44. Tukaona kwamba kweli Yesu aliitimiza. Lakini nataka nikuonyeshe engo nyingine pia ya kutimiza. Na lakini pia kumbuka tukaona kwenye Warumi 8 pia mstari wa 3 mpaka wa 4 kwamba Yesu alikuja akachukua mwili wa dhambi, kwa sababu ya dhambi akaihukumu dhambi katika mwili wake, na maagizo ya Torati yanatimizwa ndani yetu sisi tunaomwamini Yesu Kristo, tuliozaliwa mara ya pili, tunaoenenda katika roho na sio katika mwili. Okay, tuko vizuri mpaka hapo. Sasa Huko tutakwenda, ngoja tuende kwanza na hii. Kwa hiyo huu mstari wa 4 nataka niufafanue kidogo. Anasema kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria ili kila aaminiye ahesabiwe haki. Kumbuka haki nimekwambia ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Ni kuwa na uhusiano wa Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Kwa maneno mengine, kupitia damu ya Yesu Kristo sisi tunapata haki. Sasa nataka nikuonyeshe taratibu. Twende tupite, nikupeleke mitaa fulani. Twende Wakolosai mlango wa kwanza. Kumbuka haki ni kuwa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari ya aina yoyote. Na nikumbushe kitu kingine nikiwa hapa hapa. Tunapozungumzia dhambi, dhambi ni neno la Kigiriki ambalo linasema hamartia. Hamartia. H A M A R T I A, hamartia. Na hamartia ina mambo kadhaa. Kitu cha kwanza inamaanisha ni kushindwa kufikia viwango. Kushindwa kufikia viwango. Ndio maana Warumi 3:23 anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo maana ya kwanza ya neno dhambi kwa Kigiriki hamartia ni maana kushindwa kufikia viwango. Kwa hiyo kwenye mtizamo wa mitume ama kwenye kanisa la kwanza, walipokuwa wakisikia dhambi, walikuwa kinachokuja cha kwanza kichwani ni moja, kwamba mtu ameshindwa kufikia viwango. Okay. Lakini jambo la pili ambalo lilikuwa linapita kichwani kwao, hamartia pia maana yake ni kutokuwa na sehemu katika nini? Katika urithi. Without a share in a prize or in an inheritance. Nini? Kutokuwa na sehemu katika urithi ama katika zawadi. Sasa baada ya kusema hayo, maana yake basi kwa mitume walipokuwa wakisikia vile dhambi, walikuwa wanasema aha, ameshindwa kufikia viwango, lakini pia hana sehemu ya urithi, sio mshirika katika nini? Katika urithi. Na kwa sababu hiyo basi, of course pia inamaanisha pia mapungufu ya kimaadili. Mapungufu ya kimaadili. Sawa? Na ndio maana utasikia wengine wanasema kuna dhambi ya commission and omission, kwamba kuna dhambi ya kujua na ya kutokujua. Sasa tukienda Wakolosai tukaanza mlango wa kwanza mstari wa 12, anasema hivi: mkimshukuru Baba aliyewastahilisha kupokea sehemu ya urithi wa watakatifu katika nuru. Kwa hiyo anasema aha, Mungu ambaye ni baba yetu sasa kwa tumezaliwa mara ya pili ametustahilisha kupokea urithi. Maana yake nini? Dhambi imeondolewa, tumeingia kwenye haki. Alafu 13 anasema naye alituokoa kutoka katika nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Na kumbuka ufalme wa Mungu ni nini? Haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo na watu tunatolewa kwenye dhambi, tumeingia kwenye haki, ambaye katika yeye, yani Yesu Kristo, tuna ukombozi, yani msamaha wa dhambi. Na kufuatana na Waibrania 9, ukombozi huu ni ukombozi wa milele. Waibrania 9:11 hadi 13. Sasa mstari wa 15 anasema naye Yesu ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote, kwa kuwa katika yeye, yani Yesu Kristo, vitu vyote viliumbwa, vilivyo mbinguni na vilivyo juu ya nchi, vinavyoonekana na visivyoonekana, ikiwa ni vitu vya enzi na usultani na enzi au mamlaka, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. 17 Naye amekuwako kabla ya vitu vyote, na vitu vyote hushikana katika yeye. Naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa. Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katika yote. 19 Kwa kuwa katika yeye ilipendeza utimilifu wote ukae, yani Yesu Kristo. Sasa sikia kuanzia 20. Na kwa yeye kuvipatanisha vitu vyote na nafsi yake, akiisha kufanya amani kwa damu ya msalaba wake, kwa yeye ikiwa ni vitu vilivyo juu ya nchi au vilivyo mbinguni. 21 Na ninyi mliokuwa hapo kwanza mmefarikishwa ama mmegombana, tena adui katika nia zenu ama fikra zenu, kwa matendo yenu mabaya. Kwa matendo yanafuata nini? Ni chimbuko la fikra. Anasema amewapatanisha sasa katika mwili wa nyama yake kwa kufa kwake, ili awalete ninyi mbele zake, mbele zake na mbele zake Mungu, watakatifu wasio na mawaa wala lawama, mkidumu tu katika ile imani, mkidumu tu katika ile imani, hali mmewekwa juu ya msingi mkawa imara, msipogeuzwa na kuliacha tumaini la Injili mlioisikia habari zake, iliyohubiriwa katika viumbe vyote vilivyo chini ya mbingu, ambavyo mimi Paulo naliwekwa mhudumu wake. Kwa hiyo anasema kupitia damu ya Yesu Kristo tumepata amani. Sasa unasema damu, yes, damu ya Yesu imeleta amani kati ya sisi na Mungu. Na kazi ya haki ni kuleta amani kati ya sisi na Mungu. Najuaje hilo? Najua hilo kwa sababu hii. Ukienda kwenye Warumi mlango ule wa 3, Warumi mlango wa 3, tukaenda mstari ule wa nianzie ule 23 pale, kwamba ni katikati, sorry, nataka nianzie mwanzo kule mstari wa 21, lakini nataka nilenge kwenye kitu hichi ninachokizungumza kwanza sasa hivi hapa. Anasema kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kumbuka hajaweka kituo, anaendelea. Anasema wanahesabiwa haki bure kwa neema yake kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu, ambaye Mungu amekwisha kumweka awe upatanisho kwa njia ya imani katika damu yake, ili aonyeshe haki yake kwa sababu ya kuziachilia katika ustahimili wa Mungu dhambi zote zilizotangulia kufanywa, apate kuonyesha haki yake wakati huu, ili awe mwenye haki na mwenye kuhesabu haki yeye amwaminie Yesu. Kwa hiyo anasema ninapotia imani yangu katika damu ya Yesu Kristo, ninapotia imani yangu katika Yesu Kristo na damu yake, basi Mungu ananihesabia mimi haki. Na haki hiyo inanipa mimi amani na Mungu. Inasababisha niwe na amani na Mungu. Inasababisha niwe na amani na Mungu. Najuaje? Ukienda Warumi 5, Warumi mlango wa 5, mstari wa kwanza na wa pili. Anasema basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Si sasa ukisoma katika tafsiri ya Neno ameweka vizuri zaidi, Biblia ya Neno. Anasema hivi, kwa hiyo kwa kuwa tumekwisha kuhesabiwa haki kwa imani, tuna amani na Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo haki inanipatia amani. Sasa tukiwa na hilo kichwani, turudi kwenye Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili. Sasa nataka nikuonyeshe anaposema Kristo ni mwisho wa sheria ili kila amwaminie ahesabiwe haki, anamaanisha nini? Wakolosai mlango wa pili, tuanze mstari wa 13. Mstari wa 13. Anasema hivi, ama 13. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu. Kumbuka tohara ilikuwa ni alama ya agano, ndo ambalo Abrahamu aliambia Mwanzo 17, lakini pia wana wa Israeli waliambia siku ya 8 lazima mtoto atahiriwe. Kwanza, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye. Naye nani? Kristo, akiisha kutusamehe makosa yote. Ona hilo rafiki, anasema Mungu ametusamehe makosa yote. Akiisha kutusamehe makosa yote. Maana ya yote rafiki ni yote. Yote kwa maana mbili. Anapozungumzia yote anazungumzia wakati, kwa maana wakati uliopita, wakati uliopo na wakati unaokuja. Lakini pia anapozungumzia makosa yote anamaanisha pia aina zote za makosa. Either umeua ama umeiba ama umekunywa gongo, ama anasema makosa yote, wakati uliopita, uliopo, unaokuja yameondoka, lakini pia na aina zote za makosa nazo zimeondoka. That is good news. That is good news. Sasa nitarudia mstari wa 13 tena. Anasema na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye akisha kutusamehe makosa yote. Iliwezekanaje yeye kutusamehe makosa yote yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja? 14 anakueleza, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa anasema imewezekanaje? Mungu ameweza kutusamehe makosa yote, wakati uliopita, uliopo na unaokuja, na aina yote ya makosa. Kwa sababu ya nini? Ameondoa hati iliyokuwa na uadui kwetu, hati ya mashtaka. Angalia mstari wa 14. Anasema akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Kwa hiyo anasema hati ya mashtaka imeondolewa rafiki. Na anasema hii hati ya mashtaka imeondolewa kwa kuipigilia msalabani. Hati ya mashtaka. Sasa this is very interesting kwa sababu nikiwa hapa nataka nizungumze kitu.
Si tunazungumzia Kristo mwisho wa sheria. Kwa hiyo sheria ameiondoaje? Sheria ameiondoa kwa kwenda kufa msalabani na kuipigilia msalabani. Napenda mtumishi mmoja Prophet Kobus van Rensburg alikuwa anasema over my dead body. Maana amechukua Torati ile amri 10 akaipigilia msalabani. Anasema hamna kuitumia tena. Over my dead body. Kwa hiyo anasema hati ya mashtaka imeondolewa. Na anasema hii hati ya mashtaka ilikuwa ina uadui kwetu. Ina uadui kwetu, ina uadui kwetu. Uadui nini? Inasababisha uadui kati ya mimi na Mungu, kati ya wewe na Mungu. Anasema hii hati ya mashtaka haipo. Sasa kwa kuwa tumefika hapa, ngoja niingize kitu hapa kidogo. Sasa watu wengi wanasema Ibilisi ni mshtaki wetu. Na hiyo dhana kwanza inatoka sehemu mbili. Moja inatokea kwenye Petro, waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari wa 8, na nyingine inatokea kwenye Ufunuo 12. Sasa mimi na habari njema kwako rafiki. Na habari njema, na naomba unisikilize. Kitu cha kwanza, Ibilisi sio mshtaki wetu tena. Alikuwa huko nyuma mshtaki, lakini sio mshtaki tena. Na mimi na uthibitisho wa kukupa. Kwa hiyo nataka niingize hapa pia, kwa sababu najua tusipoiweka hiyo, ndio maana bado anacheza na anatumia hati ya mashtaka ambayo ni sheria amri 10 kushtaki watu wakati haipo. Yesu ameiondoa, ameipigilia msalabani, haipo tena. Ngoja nikuonyeshe kitu. Twende kwenye Ufunuo, tutarudi hapa kwenye Wakolosai. Kwenye Ufunuo 12, Ufunuo 12 inazungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Inazungumzia kuzaliwa kwa Yesu. Kwa hiyo nianze haraka, nitasoma kwa kurukaruka ili tuende kwenye point. Mstari wa kwanza anasema hivi: na ishara kuu ilionekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua na mwezi ulikuwa chini ya miguu yake, na juu ya kichwa chake taji ya nyota 12. Kwa hiyo tunafahamu haraka haraka kinachozungumzwa hapa nini. Tunafahamu mara ya kwanza habari ya nyota, mwezi na jua vinavyounganishwa vinatajwa kwa mara ya kwanza kwenye Biblia vikihusishwa na mwanadamu ni wakati Yusufu amepata ndoto kwamba jua na mwezi na nyota vimemsujudia. Na hapa anazungumzia nyota 12. Kwa hiyo ina maana anazungumzia taifa la Israel, lakini pia anazungumzia jua na sio kama unanielewa, anazungumzia Yakobo, kwa hiyo uzao wa Yakobo. Sio kama tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo ndicho anachozungumzia hapa. 2 anasema naye alikuwa ana mimba akilia hali ana utungu na kuumwa katika kuzaa. Ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa 7 na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba 7, na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Sasa anasema ili joka, tunafahamu joka wa zamani Ibilisi, tutaona muda sio mrefu. Anasema alikokota theluthi moja ya nyota za mbinguni akaziangusha chini. Sasa lazima ujue lugha ya Biblia rafiki. Si wengine wanasema ni malaika, sio, hawa sio malaika. Wrong, sio malaika. Kwa sababu lazima ujue kuna kitu wanasema law of first mention. Kitu kimetajwa mara ya kwanza kwenye Biblia wapi? Tunafahamu Abraham aliambiwa atakuwa na uzao mwingi kama nyota za mbinguni na tena kama mchanga wa baharini. Na nyota za mbinguni ulikuwa ni ule uzao wa ahadi, kwa maana kupitia Isaka. Na anapozungumzia mchanga wa baharini anazungumzia watoto wa Ishmael, anazungumzia watoto wa Esau. Hawa sio wa ahadi, hawa ni wa mwilini. Kwa hiyo hapa anapozungumzia nyota za mbinguni anamaanisha kwamba theluthi moja ya taifa la Israel, huyu joka alifanikiwa kuwavuta upande wake wakamsaliti Yesu. Okay, nadhani inaeleweka hiyo kitu. Kwa hiyo anasema 5 anasema naye akazaa mtoto. No, turudie ule mstari wa 4. Na mkia wake wakokota theluthi ya nyota za mbinguni na kuziangusha katika nchi. Na yule joka akasimama mbele ya yule mwanamke aliye tayari kuzaa, ili azaapo amle mtoto wake. 5. Naye akazaa mtoto mwanamume, yeye atakaye wachunga mataifa yote kwa fimbo ya chuma, na mtoto wake akanyakuliwa hata kwa Mungu na kwa kiti chake cha enzi. Kwa hiyo analeta habari ya Zaburi ya pili, ndio inazungumzia kwamba unabii wa Yesu Kristo kwamba atachunga mataifa kwa fimbo ya chuma. Anasema huyu mtoto alipozaliwa akanyakuliwa mpaka kwenye kiti chake cha enzi. Tunafahamu kusema kwenye Mathayo mlango wa 2, mamajusi wanakuja kutoka mashariki, wanasema tumekuja kumsalimia mfalme. Wapi amezaliwa mtoto aliye mfalme? Kwa kwenye Mathayo ni mwilini, lakini story hiyo tunaonyesha kwenye Ufunuo 12 rohoni. Naona sawa sawa. Tunafahamu ile nyoka akakimbilia nyikani, maana alipokimbilia Misri. Sasa story ni ndefu, sitaki kwenda huko. Nataka niruke sasa mstari ule wa 7. Anasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake, nao hawakushinda.
wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Kwa hiyo vita ikatokea wakati Yesu amezaliwa. Tunafahamu wakati vita inapigana katika ulimwengu wa roho, huku katika damu na nyama, Herode anapita akiua watoto. Sika tunaenda sawa sawa. Kwa hiyo tunafunuliwa rohoni nini kwa kinaendelea. Kwamba mwilini Herode anaua watoto kwa sababu anamtafuta mtoto huyo anataka kumuua. Tuko sawa sawa? Anasema 9, yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Sikiliza sasa 10. Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki na ndugu zetu, wa ndugu zetu. Ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Sasa sikia hiyo sentensi. Sikia hiyo sentensi. Ametupwa chini mshtaki wetu, mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Ukichukua hiyo hapo alafu ukasoma na ule mstari wa 9. Anasema yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani audanganyia ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Tuko sawa sawa? No, actually nirudi juu kidogo. Turudi juu kidogo, mstari wa 7. Kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. 8. Nao hawakushinda, yani yule joka na malaika zake, wala mahali pao hapakuonekana tena mbinguni. Na anasema lakini huyu joka ndio mshtaki. Kwa hiyo mshtaki ametupwa chini na mahali pake huyu mshtaki hapaonekani tena. Hana nafasi tena ya kuja mbele za Mungu na kushtaki. Kwa hiyo akatupwa mpaka chini. Alivyoshuka chini kuja duniani, nini kinatokea? Of course anavyotupwa chini anasema nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda, ule mstari wa 11, ambao hawakupenda maisha yao hata mauti. Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua kuwa ana wakati mchache tu. Wakati mchache kati ya nini? Kati ya Yesu kuzaliwa mpaka Yesu kwenda msalabani. Sasa Yesu anavyokuja, twende kwenye Yohana. Kwa hiyo ibilisi ametupwa, amekuja chini. Kwa hiyo nafasi ya kushtaki mbinguni hana tena. Alafu anakuja kwenye Yohana 12, tunaenda mstari wa 31. Mstari wa 31 anasema hivi: sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo, sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje. Anasema nami nikiinuliwa juu ya nchi, kwa maana nitawavuta wote kwangu. Aliyanena hayo akionyesha ni mauti gani atakayokufa. Kwa hiyo Yesu anasema nitakapoinuliwa pale juu msalabani, nitavuta hukumu yote ije kwangu, na mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje ya nchi. Kwa maana mengine ibilisi amefukuzwa kutoka mbinguni, alikuwa anaenda kushtaki, kadondoka juu ya nchi. Alipofika juu ya nchi ana muda mchache, kwa hiyo anahangaika. Yesu anaenda msalabani, ibilisi anatupwa nje ya ulimwengu. Kwa hiyo ibilisi hana nafasi ya kushtaki tena. Sasa najua utakachosema, lakini Petro amesema. Petro amesema nini? Twende tukasome pale. Waraka wa kwanza wa Petro mlango wa 5 mstari ule wa 8. Anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu ibilisi kama simba ungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Sasa huu mstari rafiki umetafsiriwa vibaya. Watafsiri wametafsiri vibaya, sio kwa lugha ya Kiingereza anavyosema. Kwa lugha ya Kiingereza anasema, New King James anasema, be sober, be vigilant because your adversary. Adversary sio accuser. Mshtaki wa Kiingereza ni accuser. Kwa Kiswahili tunasema mshtaki, kwa Kiingereza ni accuser. Na adversary kwa Kiswahili ni adui. Anasema be sober, be vigilant because your adversary the devil walks about like a roaring lion seeking whom he may devour. Sasa sikia kwenye tafsiri Biblia ya neno anavyosema. Biblia ya neno anasema hivi: muwe na kiasi na kukesha, maana adui yenu ibilisi, adui yenu ibilisi, adui yenu sio mshtaki, adui yenu ibilisi kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ili apate kummeza. Kwa hiyo ibilisi sio mshtaki tena rafiki, sio mshtaki. Na ndio maana Kabla sijakupeleka kuonyesha alitupwaje pale msalabani, tutarudi kwenye Wakolosai ngapi? 2. Twende kwenye Yohana, tusimame kwenye Injili ya Yohana. Yohana, Injili ya Yohana, tuanze mstari wa kwanza. Yohana 8 mstari wa kwanza. Anasema hivi: walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akifundisha. Waandishi na Mafarisayo. Waandishi na Mafarisayo ni wanafunzi wa Musa, wanatumia torati ya Musa. Sasa sikiliza story inavyokwenda. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. 5. Basi katika torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Sasa hapa inatokeza ni torati inapambana na neema na kweli. Mafundisho ya torati, wanafunzi wa Musa na Yesu Kristo na mafundisho yake ya neema na kweli. Kwa anasema tunataka kujua wewe unasemaje. Sikia majibu. 6. Nao wakasema neno hilo wakimjaribu ili wapate sababu ya kumshtaki. Naona washtaki ni nani? Ni wanadamu, Mafarisayo, waandishi wa sheria. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao, akibaki Yesu peke yake na yule mwanamke amesimama katikati. Sasa unisikize vizuri rafiki. Wajamaa wanaambia Musa alisema tumpige kwa mawe, wewe wasemaje? Yesu anainama anaandika chini kwa kidole. Unakumbuka kwenye somo letu lililopita tuliona kwenye Ezekieli 36 Mungu anasema nitatoa moyo wa jiwe, nitatia moyo wa nyama, nitatia na roho mpya. Alafu sasa nitaandika sheria zangu katika mioyo yao. Na Yesu anachofanya anavyoinama chini, kwa kuwa mwanadamu ametengenezwa na udongo, anaandika sheria za Mungu katika mioyo. Kwa maana nyingine anaamsha dhamiri. Si neno dhamiri kwenye Biblia linatajwa kwa mara ya kwanza hapa. Kwa hiyo Yesu ana awaken their consciousness, anaamsha dhamiri zao, conscience zao zinaamka, conscience yao inaamka. Kwa hiyo wanakuwa wako conscious. Kwa nini? Kwa sheria za Mungu zilizoko ndani mwao. Ndivyo hata Warumi 2 inavyosema. Kwa hiyo wote wanaondoka. Sasa sikiliza mstari wa 10. Yesu anasema hivi, Yesu akajiinua asimuone mtu. Kwa anasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kupiga mawe. Sijui kama na wewe rafiki imeshakutokea unamshutumu mwingine. Mimi imeshanikamata kamata sana. Unajaribu kumshutumu mtu anasema fulani amefanya hivi na hivi, alafu unagundua na wewe unafanya hivyo hivyo. Haipendezi sana eh? Inang'ata. Okay, good. Kwa hiyo wakaondoka mmoja baada ya mwingine. Mstari wa 10 anasema hivi, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Sasa sikiliza hapa. Akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Sasa kumbuka Ibilisi amefukuzwa kazi ya kushtaki. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi anatumia uongo na utapeli kusukuma binadamu ndo aanze kushtaki mwingine. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo Ibilisi akianza kukuletea mashtaka kwenye akili yako, maana ni mtapeli. Kumbuka sio mshtaki tena, amefukuzwa. Katupwa mbinguni, alipokuja duniani hapa ni kabla hajatupwa, akatupwa nje. Kwa hiyo anasema Yesu anamwambia, Yesu akajiinua asione mtu ila yule mwanamke, akamwambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Sasa kama mshtaki hayupo, nini maana yake ni kwamba hukumu haipo pia. Unaona hiyo kitu eh? Akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena. Kwa hiyo anasema washtaki wako wako wapi? Hawakukuhukumu? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia? Huwezi ukahukumiwa ukiwa na hatia kwa sababu hati ya mashtaka haipo. Ndio maana Warumi 8 anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu ya wale walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima imeniweka huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kwamba Mungu alimtuma mwanae katika jinsi ya mwili na kwa mwili wa dhambi, ili aihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya torati yatimizwe ndani yetu sisi tusionenda kufuata mwili bali mambo ya Roho. Kwa hiyo anasema mshtaki Ibilisi hayupo. Kwa hiyo wanaoshtaki wengine sasa hivi ni binadamu. Si Ibilisi atakuletea mawazo ya kushtaki, lakini kumbuka kwamba yeye sio mshtaki.
Hana. Na kuhusu hati ya mashtaka, turudi tena kule kwenye Wakolosai, nilikwambia tena kwenye Wakolosai 2. Nianze mstari wa 13 tena. Sasa mpaka mstari wa 15 safari hii. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamea makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akashangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo anasema hati ya mashtaka imeondolewa. Sasa nikuulize swali rafiki, kama ibilisi mshtaki amefukuzwa kwenye kazi yake ya ushtaki na hati ya mashtaka nayo imefutwa, imeondolewa isiwepo, huyu anayekushtaki ni nani? Huyu anayekushtaki ni nani? Huyu anaweza kushtaki ni nani? Maanake ibilisi hawezi, amefukuzwa kazi ya ushtaki. Hati ya mashtaka nayo haipo, imeondolewa. Na sio hivyo tu, Mungu amesamehe makosa yako yote yaliyopita, yaliyopo na atakayokuja. Huyu anayekushtaki nani? Huyu anayekushtaki nani? Ngoja nikupeleke mahali, tutarudi tena hapa Wakolosai, maana naona mambo yanazidi kunoga. Ehe, twende kwenye Warumi 8, nikuonyeshe kitu. Kwenye Warumi 8. Yaani rafiki, nataka nikimaliza na wewe hatia ile hati condemnation ndani yako, hali ya kujihukumu, hali ya hatia iondoke kabisa, uwe free. Uwe free. Twende Warumi 8 nikuonyeshe mstari wa 31. Sikia. Okay, tuanze mstari wa 29 hadi wa 29, 30, alafu nitaruka, nitaenda mstari wa 33. Anasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye, yani Yesu, awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Na wale aliowachagua tangu asili hawa akawaita, na wale aliowaita hawa akawahesabia haki, na wale aliowahesabia haki hawa akawatukuza. Kwa hiyo anasema Mungu amekuhesabia wewe haki rafiki. Kwa kufanyaje? Amesamehe makosa yako yote, akaondoa na hati ya nini? Ya mashtaka, kwa kuwa sasa hivi imani yako kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Sasa 33 anasema, 31 anasema hivi, basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote pale msalabani, akaondoa hati ya mashtaka, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Sikia 33 anasema hivi, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Anasema ni nani huyu atakayethubutu kukushtaki rafiki? Maana Mungu ndiye aliyekuhesabia haki. Nani anayethubutu kushtaki? Mungu ndiye aliyekuhesabia haki. Mungu ndiye amesema kwamba wewe una haki kwa kuwa unamwamini Yesu Kristo. Wewe una haki kwa sababu ya Yesu Kristo. Huyu anayekushtaki ni nani? Unasema lakini unajua rafiki, wamenikamata kwenye uzinzi. Good. Wamenikamata kwenye wizi, wamenikamata kwenye rushwa, wamenikamata nimeenda. Okay. 34 anasema hivi, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Anasema hivi. Okay, anasema hakuna wa kukushtaki. Kwa nini? Kwa sababu hati ya mashtaka haipo. Mbili, aliyekuwa mshtaki Ibilisi amefukuzwa kazi. Kwa hawa wanadamu wanaotaka kushtaki wanatumia hati gani ya mashtaka wakati Yesu aligongomezea msalabani haipo tena? Maana yake wanatumia nini? Wanatumia hati feki ya mashtaka. Na hati feki ya mashtaka hilo ni kosa la jinai, ni forgery. Kwa hao watu wanatakiwa wawekwe ndani kwenye nini? Mahakama ya kimbingu. Na mara nyingi wanaopenda kushtakiana wengine ni wapendwa walokole. Anamshtaki, wanamshtaki, wanaenda kwenye maombi, anaanza kumshtaki mtu. Mungu mwangalie fulani, mwenendo wake sio mzuri. Mungu mwangalie fulani. Umetoa wapi hati ya mashtaka? Hati ya mashtaka haipo. Yesu aliondoa akagongomolea msalabani isiwepo tena. Wewe unatumia hati feki, na mtu yote anatumia kitu feki amefanya kosa la jinai. Kwa hiyo Ibilisi amekudanganya, unajaribu kufanya kazi yake ambayo yeye alishafutwa. Anajaribu utumie hati ya mashtaka ambayo haipo, ilishafutwa. Kwa hiyo wewe unashirikiana na Ibilisi kufanya uhaini. Sijui kama unaiona kitu ilivyo serious. Maana yake aliyemhesabia haki huyo ndugu ni Mungu. Kwa kuwa huyu amezaliwa mara ya pili, huyu ni mwenye haki mbele za Mungu. Mungu ndiye amesema kwamba huyu ana haki. Sasa wewe ni nani unayesema kwamba hana haki? Wewe ni nani unasema ana makosa haya na haya na haya na haya, wakati Mungu amefuta makosa yake yote, yaliyopita, yaliyopo na yatakayokuja, na aina yote zote za makosa unayojua wewe, Mungu amefuta. Alafu baada ya kufuta akaondoa hati ya mashtaka isiwepo tena. Kwa hiyo wewe unamshtaki kwa kutumia nini wakati hati ya mashtaka haipo?
Kwa nini unafanya kazi ya ibilisi? Mungu alichukia mashtaka kiasi kwamba akamfukuza ibilisi asiwepo mbinguni tena. Akachukia mashtaka kiasi kwamba akaondoa hati ya mashtaka. Kwa nini wewe mpendwa bado unafanya hivyo? Wewe mke unayemshtaki mume wako kwa Mungu. Wewe mme unayemshtaki mke wako kwa nani, mume wako kwa Mungu. Kwa nini? Mwanaume unamshtaki mkeo, mke unamshtaki mume wako kwa Mungu. Nani amekupa wakati? Kwa nini unafanya kazi ya ibilisi? Why do you become an accuser? Kwa nini unakuwa accuser? Kwa nini wewe mpendwa unamshtaki mwenzio? Kwa nini unaenda kumshtaki kwa mchungaji? Kwa nini unaenda kumshtaki kwa mzee wako? Kwa nini mnashtakiana? Kwa nini mnafanya kazi ya ibilisi? Na mnafanya kazi ya ibilisi. Ndio maana Paulo anasema wana maarifa, wana juhudi katika anasema wana juhudi kwa ajili ya Mungu pasipokuwa na maarifa. Ndicho ambacho unakifanya rafiki. Una engage kwenye activities ambazo ni illegal. Unafanya shughuli ambazo si halali. Don't do it my friend. Usifanye kazi ya ibilisi. Kafukuzwa kazi ya kushtaki na hati ya mashtaka imeondolewa, kwa sababu Mungu hapendi watu washtakiwe. Wewe kwa nini unashtaki? Wewe uone ukienda mbele za Mungu na mashtaka yako unakuwa ni kero, unakuwa ni chuki, chukizo mbele za Bwana. Mungu amesema dhambi zao na uovu wao sitaukumbuka tena kabisa. Kwa nini wewe unakumbuka? Muone huyu anafanya hivi na hivi. Anasema Mungu ndio nini aliwahesabia haki. 34 anasema okay, tuchukulie huyo ndugu amekosa. Tuchukulie mume wako amekosa. Tuchukulie mke wako amekosa. Biblia inasemaje kuhusu ile kosa lake? Biblia inasemaje kuhusu dhambi yake? Mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo Biblia inasema hapa mstari wa 34, ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa. Kwa hilo kosa alilolifanya, kwa hiyo dhambi aliyofanya, ndio iliyompeleka Yesu msalabani, akafa akailipia. Na baada ya kufa akailipia, Yesu akafufuka, yuko mkono wa kuume wa Mungu ili kupambana na wewe unafanya kazi ya ibilisi ya kumshtaki huyo ndugu, ili hiyo kosa, hiyo dhambi isihesabiwe dhidi ya huyo ndugu. Wewe unapoteza muda wako, unakuwa upande wa ibilisi ambaye alishashindwa. Yaani unafanya kazi ambayo Mungu alishaifuta. Hiyo nafasi, hicho cheo alishafuta. Hamna public prosecutor, heaven prosecutor HP hayupo tena. You see, akaondoa na hati ya mashtaka. Alafu wewe unashirikiana na ibilisi, mnakuja kuleta vurugu kwenye kanisa, kwenye ndoa, kwenye nyumba. Why? Kama ni hilo kosa, Biblia inasema Yesu ameshalilipia. Na baada ya kulilipia yuko mkono wa kuume wa Mungu. Anafanya nini? Anafanya kitu ambacho ni smart kushinda wewe. Moja, kuhakikisha kwamba hilo kosa, hiyo hapatiwi huyo mtu adhabu kwa sababu Yesu alishalipia. Lakini mbili, kumwombea ili mtu anasuke, atoke kwenye hilo kongwa, atoke kwenye huo mtego wa ibilisi. Sasa wewe badala ya kumwombea maombi yenye upendo, maombi yako yamejaa hila. Unaenda kumshtaki kwanza. Mungu, namuona siku hizi haji kanisani, anachelewa sana, tabia yake imebadilika, mwenendo wake umebadilika, kwa hiyo naomba kwa ajili yake. Utapigwa radi ufe wewe. Stop it. Tabasamu. Tunarudi kwenye Wakolosai 2. Haleluya. Turudi kwenye Wakolosai tena. Tunaangalia Kristo mwisho wa sheria. Wakolosai 2, nadhani message imefika. Mwenye masikio kusikia na asikie. Na haswa wana maombi, intercessors, mna tabia ya kufanya kazi ya ibilisi. Mmeitwa muombee wengine, badala ya kwenda kuwaombea mnawashtaki kwa Mungu. Mtapigwa radi mkaangu wenyewe. Endelea kucheza na hiyo kitu. Sikiliza, Mungu hapendi kitu. Very serious. Ukisoma Biblia, ngoja nikuonyeshe kitu kidogo tu. Wewe intercessor unaombea wengine. Kumbuka hao wengine ni wapakwa mafuta wa Bwana. Haijalishi aidha ni mchungaji wako ama ni mpendwa mwenzio. Hawa ni wapakwa mafuta. Usilete mashtaka dhidi yao. Usiwajadili. Ukienda ukasoma kwenye Hesabu 12, una haja kwenda. Kwenye Hesabu mlango wa 12, Miriam ambaye ni dada yake na Musa na Haruni ambaye ni kaka yake na Musa, hawa ni wakubwa, ndugu, baba mmoja mama mmoja. Wakaona Musa amevunja sheria ya Bwana. Mungu amesema hakuna Mwisraeli kuoa mtu ambaye sio Mwisraeli. Musa akaoa Mwethiopia. Na tunafahamu pia Musa alikuwa na mke na watoto. Kwa hiyo kwenye macho ya Miriam na macho ya Haruni, Musa amefanya makosa mawili. Moja, ameongeza mwanamke mwingine wakati ana mke tayari, lakini mbili, amechukua mwanamke ambaye sio Mwisraeli, Mwethiopia. Kwa hiyo ana makosa mawili. Kwa hiyo Miriam pamoja na Haruni wanasema kwamba kwani Mungu anazungumza na Musa tu peke yake? Kwani sisi hatumsikii Mungu? Roho Mtakatifu ameniambia. Roho Mtakatifu ameniambia. Roho Mtakatifu ameniambia. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kushtaki. Roho Mtakatifu anafanya kazi ya kudhalilisha. Come on, my sister, my brother.
Then Mungu akasikia, Musa hakusikia, Mungu akasikia. Mungu akaitisha kikao kwenye hema. Wewe ukasoma ile story, very interesting. Mungu akasema kwa Harun na Miriam, kwa nini hamkuogopa kumsema mtumishi wangu? Ndio maana anasema intercessors, waombeaji, wazamiaji, be careful. Wengine ndio maana unakuta intercessors wote maisha yao yamekwama, yamepauka, yaendi. Kwa sababu wanaenda kule, wanaenda wanahila. Unaenda kama mshtaki. Badala ya kwenda kama intercessor kwamba unaombea matatizo yaondoke, unaenda kushtaki, unaenda kutafuta taarifa. Alafu kwa kuwa unakaa kwenye maombi sana, watu wanakuaminia, unakuja na taarifa za uongo, unasema Roho ameniambia, Mungu ameniambia. Is it? Manake Miriam na Harun nao walikuwa wanaamini ni Mungu anasema nao kwamba kweli Musa amekosea 1 2 3 4, kwa hiyo tumuite tumkaripie. Alafu kibano anapata, Miriam akapata ukoma. Usifanye kazi ya ushtaki. Sina wanaofanya hivyo ni kwa sababu torati bado inafanya kazi ndani. Najua unasema niko kwenye neema. Neema ya nani? Mbona bado una accuse watu? Sasa tuliache hilo, tuendelee. Naona muda umeenda. Kwa hiyo kwenye Wakolosai 2, nataka nirudi kwenye ile mstari wa 13 na wa 14, 15, alafu tutapiga hatua. Anasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamee makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani. Akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Kwa hiyo 16 anasema, basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji au kwa sababu ya sikukuu au mwandamo wa mwezi au sabato. Mambo hayo ni kivuli cha mambo yajayo, bali mwili ni wa Kristo, ama uhalisia katika Kristo. Anasema mtu asiwanyang'anye thawabu yenu kwa kunyenyekea kwa mapenzi yake mwenyewe tu na kwa kuabudu malaika, akijitia katika maono yake na kujivuna bure. Intercessors, mnasikia waombaji? Anasema kwa akili zake za kimwili. Wala hakishiki kichwa, ambacho kwa yeye mwili wote ukiruzukiwa na kuungamanishwa kwa viungo na mishipa hukua kwa maongeo yatokayo kwa Mungu. Kwa anasema, anazungumza maono yake na idea zake. Roho ameniambia. Amekwambia nini? Sasa tuiache hiyo. Tena tuone hii hati ya mashtaka ilivyoondolewa nini? Hati ya mashtaka nini hasa? Twende kwenye Waefeso. Waefeso mlango wa pili. Waefeso mlango wa pili. Nitaanza mstari wa 11. Anazungumza anasema hivi, kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile. Anasema mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Mstari wa 13, lakini sasa katika Kristo Yesu ninyi mliokuwa mbali hapo kwanza mmekuwa karibu kwa damu yake Kristo. Kumbuka damu ya Yesu Kristo inatupatia nini? Haki ya imani. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, na haki inaleta nini? Amani. Aliyetufanya sisi sote tuliokuwa wawili kuwa mmoja, akakibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga, naye akiisha kuuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Sasa nitarudia mstari wa 15 tena. Naye akiisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani. Sasa usikize kitu. 17 anasema akawapatanisha wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akiisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Kwa hiyo anasema Torati, sheria, amri 10, mbao mbili zilizoandikwa kwenye mbao mbili za mawe, sio tu kwamba ni hati ya mashtaka inatuhukumu, lakini pia anasema kwamba ni ina uadui kwetu. Inasababisha uadui kati ya nani? Kati ya sisi na Mungu, lakini kati ya Waisraeli na watu ambao sio Waisraeli. Kwa hiyo anasema pia amri 10 imenyenyua ukuta, kiambaza kati ya nani? Kati ya sisi na Waisraeli, lakini kati ya sisi pia wote kuchanganya na Waisraeli na Mungu. Kwa hiyo anasema kitendo cha Yesu kufa msalabani na kupigilia amri 10 pale msalabani, kuiondoa ile hati ya mashtaka isiwepo tena, anasema alibomoa ule ukuta, alibomoa kile kiambaza, aliondoa ule ukuta uliokuwa unatutenga. Wakristo wengi wanaofanya maombi alafu wanaona kwamba anga limefunga, wanasema tufungue anga kwanza, ni kwa sababu wako chini ya torati, wako chini ya sheria, wako chini ya amri 10, badala ya kukaa chini ya nini? Ya haki ya Mungu inayopatikana kwa imani. Kwa hiyo ndio maana wanaona mbingu zimefunga. Waona mbingu zimefunga, inabidi zifunguliwe. Kwa hiyo anasema Amri 10 ina uadui kwetu. Anasema amri 10 ilikuwa imeleta uadui kati ya sisi na Waisraeli, lakini pia sisi wote na Mungu. Na amri 10 ilikuwa imetutenga, imeweka ukuta. Kwa hiyo Yesu akaiondoa pale msalabani. Kwa hiyo sasa tumekuwa mtu mmoja. Sasa nitarudia tena kuanzia mstari wa 15, sikia anavyosema. Naye akisha kuondoa ule uadui kwa mwili wake, ndiyo sheria ya amri zilizo katika maagizo, ili afanye hao wawili kuwa mtu mpya mmoja ndani ya nafsi yake, akafanya amani, akawapatanisha wote na Mungu, wote wawili na Mungu katika mwili mmoja kwa njia ya msalaba, akisha kuufisha ule uadui kwa huo msalaba. Akaja akahubiri amani kwenu ninyi mliokuwa mbali, na amani kwao wale waliokuwa karibu. Kwa maana kwa yeye sisi sote tumepata njia ya kumkaribia Baba katika roho mmoja. Basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu. Kwa hiyo Torati, sheria, amri 10 inakunyima wewe kuwa mwanafamilia wa Mungu. Ndio maana Bwana Yesu akasema mtumwa akae nyumbani, bali mwana ukae nyumbani siku zote. Maana yake unapoingia kwenye Torati, Torati ndio inaipa nguvu nini? Dhambi. Na dhambi inasababisha ni mauti. Na Yesu anasema ninyi ni watumwa wa dhambi kwa sababu ya nini? Ya Torati ambayo mmekaa chini yake. Na anasema mtumwa akae nyumbani siku zote, bali mwana ukae nyumbani siku zote. Ndugu, kwani usikubaliane na haki ya Agano Jipya, haki iliyoletwa na Yesu Kristo, haki tunayoipata kwa imani ya Yesu Kristo, haki ya Mungu? Achana na haki ya Torati, haki ya matendo, haki inayopatikana kwa juhudi binafsi. Achana na haki ya kibinadamu. Achana na hiyo haki inayopatikana kwa amri 10. Geukia haki ya Mungu inayopatikana kwa imani. Sasa somo lijalo tutachambua tofauti ya hii kitu, tutaangalia vizuri. Lakini sasa nataka tena tumalizie na hii. Twende kwenye Waebrania 8. Waebrania 8. Waebrania mlango wa 8. Sasa nazungumza mambo mengi, kitu tuanzie mstari wa 6. Waebrania mlango wa 8 tuanze mstari wa 6. Anasema hivi, lakini sasa, anazungumzia Yesu Kristo kama kuhani wetu mkuu. Ama tufanye hivi, tuna muda. Dakika. Tuanze mstari wa kwanza, Waebrania 8:1. Basi katika hayo tunayosema neno lililo kuu ndilo hili: tunaye kuhani mkuu wa namna hii, aliyeketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha ukuu mbinguni, mhudumu wa patakatifu na wa ile hema ya kweli ambayo Bwana aliweka, wala si mwanadamu. Maana kila kuhani mkuu huwekwa ili atoe vipawa na dhabihu, kwa hiyo lazima huyu naye awe na kitu cha kutoa. Kama angekuwa juu ya nchi asingekuwa kuhani, maana wako watoao sadaka kama iagizavyo sheria, watumikiayo mfano wa kimvuli cha mambo ya mbinguni, kama Musa alivyoagizwa na Mungu alipokuwa tayari kuifanya ile hema. Maana asema, angalia ukafanye vitu vyote kwa mfano ule ulioonyeshwa katika mlima. 6. Lakini sasa, yani Yesu Kristo kama kuhani mkuu, amepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora zaidi, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Sasa nakuuliza rafiki, kwa nini unang'ang'ania agano la kale? Hutaki kukumbatia agano jipya? Agano jipya ambalo lilikuja kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, lile la Mwanzo 17, agano la neema na kweli. Anasema ni agano lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi. Anasema mmepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri ya mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora zaidi. Kwa nini unang'ang'ania hiyo ya zamani? Kwa nini unang'ang'ania torati ya Musa? Kwa nini hutaki hii mpya ambayo ni agano lililo bora zaidi, lina ahadi zilizo bora zaidi, na mjumbe wake naye ni bora zaidi ambaye ni Yesu Kristo? Kwa nini unang'ang'ania hii agano la kale ya Musa? Na nitakuonyesha kwenye somo linalokuja. Lakini tena mstari wa turuke kwa ajili ya kuokoa muda. Mstari wa 13. Anasema kwa kule kusema agano jipya. Kwa hiyo tufanye hivi, turudi nyuma kidogo. Tena mstari wa 7. Maana kama lile la kwanza lingelikuwa halina upungufu. Okay, nianze mstari wa 6. Anasema hivi, lakini sasa mmepata huduma iliyo bora zaidi kwa kadiri alivyo mjumbe wa agano lililo bora, lililoamriwa juu ya ahadi zilizo bora. Maana kama lile la kwanza, agano la kwanza, lingalikuwa halina upungufu, nafasi isingelitafutwa kwa lile la pili, yaani agano jipya lisingekuja. Maana awalaumupo asema, Angalia siku zinakuja, asema Bwana, nami nitawatimizia nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda agano jipya. Halitakuwa kama agano lile nililoagana na baba zao katika siku ile nilipowashika mikono yao niwatoe katika nchi ya Misri, kwa sababu hawakudumu katika agano langu, mimi nami sikuwajali, asema Bwana. Maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba ya Israeli baada ya siku zile, asema Bwana. Agano jipya hilo. Nitawapa sheria zangu katika nia zao, na katika mioyo yao nitaziandika, nami nitakuwa Mungu kwao, nao watakuwa watu wangu. Nao hawatafundishana kila mtu na jirani yake na kila mtu na ndugu yake, akisema mjue Bwana, kwa maana wote watafundishwa tangu mdogo wao hata kwa maana wote watanijua tangu mdogo wao hata mkubwa wao. 12 Kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena kabisa. Kwa hiyo agano la kale lilikuwa linakumbuka dhambi zetu na maovu yetu kwa sababu ya sheria, torati, hata mashtaka. Agano jipya anasema dhambi zetu na uovu wetu haukumbuki tena kabisa. Anasema kwa sababu nitawasamehe maovu yao na dhambi zao sitazikumbuka tena. Tuko sawa sawa? Sasa 13 anasema hivi, kwa kule kusema agano jipya amelifanya lile la kwanza kuwa kuukuu. Lakini kitu kianzacho kuwa kikuukuu na kuchakaa ki karibu na kutoweka. Kwa hiyo anasema agano la kale ni kuukuu. Sasa kwa nini unaangania kitu ambacho ni kuukuu, hutaki kitu kipya? Kwa nini unaangania analog, hutaki digital? Ha? Kwa nini bado unaangania zile antena za hivi, za V, wakati sasa hivi watu wako kwenye kingamuzi? Ndio wao unaona channel tatu tu. Kwa nini usiende kwenye kingamuzi channel za kutosha za kumwaga alafu kitu? Unang'ang'ana na ile ya chenga chenga, zungusha zungusha, utakuja kuanguka juu ya paa la bati. Kwa hiyo hamia kwenye agano jipya, kitu cha kisasa, kitu kipya kilicholetwa na Yesu Kristo, kikathibitishwa na damu yake mwenyewe. Geukia haki ipatikanayo kwa imani. Achana na haki ya matendo ya sheria, kwa sababu kwanza sheria yenyewe unaitumia ipi? Hati yenyewe ilishagongolomea msalabani, haipo. Kwa hiyo unatumia hati feki, unatumia document feki, na ndio maana matokeo yako ni feki, maisha yamekuwa feki. Ndio maana unaonekana kama umekanganyikiwa vile, kwa sababu document feki, matendo unayofanya feki, matokeo yenyewe nayo feki. Kwani usigeukie kitu original ambacho ni cha Yesu? Agano jipya lililo bora zaidi, lenye ahadi zilizo bora zaidi, na mjumbe wake na msimamizi wake ni bora zaidi. Kwani usifanye maamuzi ya rafiki? Unanielewa sasa kwa nini tunasema Kristo mwisho wa sheria? Kivipi? Sio tu kwamba alitimiza haki yote inayopatikana kwa sheria, lakini baada ya kutimiza akaenda akachukua hiyo hati ya mashtaka, akaipigilia msalabani, akaiondoa isiwepo tena kabisa. That is good news. Nimekuletea habari ya haki ya Mungu. Sasa sehemu inayokuja tutamalizia, tutahitimisha. Kwa hiyo tufanye hivi. Nasema mimi nataka kugeukia hii haki, nimeisikia. Hii kitu imenigusa, imenikuna. Nilikuwa nateseka na mzigo kongwa la utumwa na torati. Sasa hivi nimejua kumbe naweza nikapata haki kwa imani kwa Yesu Kristo. Na mimi nataka kumgeukia Yesu sasa. Nataka nigeukie hii haki ya imani. Basi iko hivi. Neno linasema wazi kabisa. Ukiamini kwa moyo wako kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, unakuwa mwana wa Mungu, unapata uzima wa milele. Lakini pia ukiamini kwamba alikufa msalabani akaondoa dhambi zako, dhambi yako inaondoka. Na ukiamini kuwa alikufa, alifufuka kutoka katika wafu, unapata haki. Na ukikiri kwa kinywa ya kuwa ni Bwana, anakuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kama uko tayari sema afuatayo. Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, tena njema sana, kwamba kumbe mshtaki ameondolewa na hati ya mashtaka imeondolewa. Kumbe ilikuwa natapeliwa kwamba nimeshtakiwa kwa hati feki. Leo hii nimejua kweli. Naamini kwa moyo wangu Yesu ni mwanao. Alikufa msalabani aondoe dhambi yangu, akafufuka niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi na mponyaji na mstawishaji na mpaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana naamini mimi sasa ni mwana wa Mungu. Dhambi zangu zote zimeondolewa, ninao uzima wa milele, tena ninayo haki ya Mungu. Na Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Rafiki, umeomba hivyo, ngoja nikuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naomba kwa ajili ya rafiki, mfunike kwa neema yako, Roho yako aendelee kumjenga na kumkuza katika neno la neema, ili aweze kufaidi na kufurahia urithi wake. Ongoza miguu yake hata katika utimilifu, afike katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Amen. Basi rafiki, tumefikia mwisho. Tuandikie, tujulishe ulipo ili tuweze kufurahi pamoja nawe. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na Yesu ni Kristo na Bwana.